Kozi ni mchezo. Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, lakini pia ni mashindano. Timu nyingi zimejipanga, sisi pia tumejipanga. Kwa hiyo ni bora hata pointi moja kuliko kupoteza kabisa.
Bora pointi moja Sawa, mechi ijayo unazungumza nini?
Kuliko kupoteza kabisa. Yes.
Tuendelea hivyo hivyo na kugawana pointi au kuna mabadiliko zaidi?
Mabadiliko yatatokea kwa maana kwamba kocha kabisa ndio atazungumzia kuhusiana na mabadiliko, lakini nikuhakikishie tu tutajipanga kuhusiana na mchezo unaokuja.
Lakini wewe kama captain unahisi kilichosababisha mpaka leo mtoke draw mpate hiyo pointi moja ni kitu gani na sio ushindi?
Nitarudia tena kusema ni mashindano, kila timu imejipanga. Sawa, tunavyokuja uwanjani huwezi ukasema yule ni underdog kwako wewe, naye kajipanga, hajaja kushiriki tu, kajipanga, kaja kucheza michezo. Kwa hiyo ni mashindano, yoyote anaweza kawini. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja.
Sawa, na matarajio yenu labda mechi zijazo?
Matarajio yetu tu yani tuweze kushinda mechi zijazo ili tuweze qualify.
Ili muweze Basi nikushukuru sana kaka.
Qualify. Asante.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na Mungu wa kila kitu. Tumecheza mechi salama, hakuna yoyote aliyepata majeruhi makubwa, ni majeraha ndogo ndogo tu. Cha pili vile vile nawashukuru wachezaji wangu kwa kupambana mpaka kuipata hii pointi moja. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu tulicheza na mabingwa watetezi na sisi kama National tumepambana. Kikosi changu nilijiandaa kwa sababu nilijua watakuja na mfumo, nikajiandaa vizuri. Isipokuwa tu kadi nyekundu dakika ya mwisho ilinikosti, ilibidi sasa nifanye hesabu ambazo hazina za ulazima ili kubalance japo pointi moja tuondoke nayo katika mechi ya leo.
Na kadi nyekundu unahisi ni kwamba mchezaji wako ni kweli alifanya vitu ambavyo sivyo, alifanya makosa au unahisi alikuwa katika uonevu?
Haikuwa maonevu kwa sababu nilitoka nilimwambia una kadi ya njano. Kwa hiyo kuwa na makini katika mchezo. Kweli aliruka double kick yule mtu akumpata, lakini aliruka, lakini refa akaangalia dhamira akampa njano ya pili, akampa red card ambayo ni jambo la kimpira. Ndio maana hata tukumlaumu, tulimlaumu mchezaji wangu kwa makosa aliyofanya, kwa sababu nilishamwambia wewe una kadi ya njano, kuwa makini. Lakini dakika hiyo hiyo tu anaenda anafanya kosa ambayo limepewa kumpatia kadi ya pili ya njano na kutolewa katika mchezo.
Matarajio ya mashabiki wengi sana ambao walikuja siku ya jana walikuwa wanasema kesho ndo ligi rasmi inaanza, kwa maana National inacheza, na mimi mwenyewe nikawa na shauku ya kuwaona hao National wenyewe. Unahisi kwa nini labda mashabiki wengi walikuwa wanasema tunatamani kuwaona National? Kwa kitu gani hasa cha kipekee?
Kwa sababu National sisi tunajulikana hapa, sio mara moja kuja kushiriki mashindano haya. Tushacheza mpaka finali hapa. Tukafungwa 2-1 dakika za jioni kama hivi kiza. Kama mwamuzi wale walikuwa wanalazimisha. Tukafungwa goli kama hivi na wenyeji hapa.
Kumbe leo imelazimishwa ile.
Si umeona kiza kabisa eh? Mpira karibu dakika 10 kaongeza. Umeona, lakini sisi nikamwambia wachezaji wangu wawe makini, watu wetu tuko 9, tujapo tupate pointi moja ambayo mbele tutasaidia, kwa sababu leo tumecheza na mabingwa. Sitamani kama mechi ijayo tena tutacheza na watu kama hawa. Watakuja, lakini nilimwambia toka mwanzo kwamba National ina uwezo. National ni timu moja ambayo ni nzuri sana. Tuna maveterani lakini tuna vijana vile ambao tunawatengeneza kwa sasa. Umeona, na mimi mwalimu wao ananifuata maelekezo yao.